Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka wananchi mkoa wa Kigoma kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi CCM, kwani ni chama pekee kinachojali wananchi na kwamba kazi inayofanywa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kila mtu anaishuhudia. Kauli hiyo ameitoa wakati wa hafla ya kusaini mkataba wa ukarabati wa uwanja wa ndege Kigoma na ujenzi wa jengo la abiria, zimamoto na mnara wa kuongozea ndege.
Ndugu zangu wananchi wa Kigoma, lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Haya mambo yanayotokea Kigoma hayajawahi kutokea, yanatokea tu kwa sababu ya upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, ninaomba sana tumshukuru Mheshimiwa Rais, tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na tuoneshe upendo mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu rais wetu. Ndugu zangu, sisi tu ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, na hii kazi niliyofanya tokea jana na leo nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwamba Mbarawa, nenda Kigoma, nenda kahakikishe kwamba unasaini miradi hii mbele ya wananchi wa Kigoma. Mheshimiwa Rais amefanya haya kwa sababu anawapenda wananchi wa Kigoma, na alisema kwamba kila hatua ya miradi ya Kigoma lazima nenda kule ukaanzia hatua ya chini mpaka mnamalizia mradi. Kwa vile hii ndio hatua ya kwanza kabisa ya utekelezaji wa mradi wetu huu wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa hapa Kigoma. Ndugu zangu, naomba niendelee. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mradi huu ni mmoja ya miradi ambayo inatekelezwa kwa gharama kwa kugharamiwa na Benki ya Utekelezaji ya Ulaya, yani European Investment Bank. Lakini hapa Kigoma tuna saini na baada ya mwezi mmoja tu mkandarasi ataanza kufanya kazi ya ujenzi hapa Kigoma. Wananchi wa Kigoma mmechelewa, lakini ndio nyinyi mtakuwa mwanzo kwenye utekelezaji wa miradi. Naamini hatujachelewa. Tumechelewa kusaini, lakini nyinyi ndio mtakuwa mwanzo. Mradi wenu utaanza mwanzo na utamalizika mwanzo kuliko hivyo viwanja vingine.
Jamali Abdalla Tamimu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, ambapo amewataka wananchi kupuuza maneno ya watu wanaosema kuwa Chama cha Mapinduzi CCM hakijaboresha miundombinu kwa wananchi, wakati serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan inaonekana waziwazi na kila mtu anaishuhudia.
Na hii ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mambo yote haya leo tupo hapa katika uwanja wa ndege huu kupanua na kufanya mambo mengine yote haya ni Chama cha Mapinduzi, ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinatoa agizo, tengeneza barabara sehemu fulani, inatengenezwa. Tengeneza daraja ndani ya maji. Si mnafahamu ndugu zangu, kwani ni siri? Si mnaona Kigongo Busisi kule? Wale ambao tumepata bahati ya kufika Dar es Salaam, si mnaona Tanzanite jamani, ndani ya maji mle. Ukiangalia huko Selander Bridge, tena bahari ikileta hivi. Ukipita usiku tusema huu mji kutoka wapi mwingine, mbona kama umezaliwa zaliwa tu pale. Unapendeza usiku ule. Ile ni Tanzanite Bridge. Ndugu zangu, haya mambo yote ni ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Watangulizi wake walitangulia, waliyafanya waliyofanya, kina marehemu Mzee Magufuli. Lakini tulipoishia mama hajasimama, mwenyekiti wetu yuko imara. Hata kusikiliza hadithi za pembeni pembeni hizi hadithi za pembeni hakuna kitu ndugu zanguni. Wewe muulize wewe mtu, wewe na familia yako utaweza kuicontrol? Wewe unazungumza habari ya nchi, nchi ni kitu kingine. Ndugu zanguni, tusikalie bla bla, ndio anakuja kutuletea hadithi za uongo. Mtu una macho huoni, una masikio husikii. Kwenye television unaona, umeambiwa kwa masikio husikii. Umekuwa mtu ajabu ndugu zangu. Hii ni chuki ya namna gani? Huyu mama lazima tumpongeze, mwenyekiti wetu Chama cha Mapinduzi ndugu zangu. Anafanya kazi kubwa. Watu wengine wanasimama, anasema mama anakopa sana. Mama anakopa sana, huyu uwanja ndege atakwenda naye. Atakwenda nao hata kama hatukulipa, atakuja kubomoa hapa. Mimi na benki nimekwenda kukopa, atakuja kuchukua nyumba yangu. Watatoa barabara Kibondo kuja Kigoma, moja kwa moja, inawezekana hiyo? Ndugu zangu, tusidanganye, huyu mwingine ni kijinga. Ndugu zangu, mambo yote aliyofanya.
Mama mengine alikuwa yuko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Amefanya yaliyo mengi. Mimi nimekwenda kutembelea bwawa la Nyerere kule. Nimekwenda nimeona, nilikuwa kabla yeye hajaenda wakati wa maji. Mimi nimeona kazi inakwenda. Maana hata wale Waarabu mimi sijui Kiarabu vizuri, lakini alisema tu Tanzania 22, 23 anasema umeme 100%. Nikaona atanizungumzisha mengi. Simu ikaita, nikasema alhamdulillah, mimi Kiarabu sijui, nikafyatuka. Lakini tayari nishasikia. Amesema 100%, maana 100 kwa 100 Tanzania tutakuwa na umeme mwaka 23. Tunataka nini tena? Ndugu zanguni, tusikalie bla bla. Tusisikilize hadithi za porojo hizi. Hii sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Yote mama aliyoyafanya, yaliyobaki yote yanaelekea kuisha. Ndugu zanguni, yanakwisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye!
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.